Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam alqail man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo tutaongelea kwa ufupi kabisa mambo matatu au sifa tatu ambazo Muislamu akijipamba nazo sifa hizi, huyu atakuwa ni muumini wa kweli. Sifa hizi ukishikamana nazo na ukazifanyia kazi, itakuwa imekupa daraja kwa maneno ya Mtume sallam kuwa wewe unastahiki kuitwa muumini wa kweli. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira, imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam annahu qal, hakika Mtume sallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli kwa haki ya kumwamini, basi anatakiwa ajipambe na sifa hii ya kwanza. Kwanza anatakiwa azungumze yale yaliyokuwa mazuri, na ikiwa atashindwa au atakosa kuzungumza yaliyokuwa mazuri, basi anatakiwa anyamaze. Hili tunaweza tukaliona kuwa ni jambo dogo sana, lakini hili ni jambo kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana Waislamu, ametuhimiza sana waumini tuyaongee yaliyokuwa mazuri, kwa sababu unapoongea mabaya huenda yale mabaya yakaleta madhara kwenye jamii, na ukaongea mazuri, yale mazuri yako utakayoongea yakawa ni neema kwenye jamii, ikawa ni kheri au baraka kwenye jamii yako ambayo unaishi. Kwa hiyo Muislamu wa kweli, muumini wa kweli anatakiwa kwanza ajipambe na sifa hii ya kusema yaliyokuwa mazuri. Ikiwa atakosa yaliyokuwa mazuri, basi anatakiwa anyamaze, atulie, asiwe mropokwaji. Al-Imamu Nawawi amesherehesha hadithi hii kutokana na maneno ya Imamu Shafi'i, akasema Imamu Nawawi, idha arada an yatakallama falyatafakkar, mtu yoyote yule ambaye anataka kuzungumza kitu, kwa hiyo kabla hajakizungumza kitu, kabla hajakielezea kitu, kwanza lazima ajitafakari, hili ninalolizungumza lina madhara au lina shaka yoyote au lina kheri? Ikiwa lina madhara kwako wewe, ikiwa lina madhara kwa jamii yako, ikiwa lina madhara kwa dini yako, unatakiwa jambo hilo ulinyamazie. Sio kila kitu unatakiwa ukizungumze. Mambo mengine unatakiwa uyanyamaze ikiwa huyajui, ikiwa huna elimu nayo au huna uhakika nayo, unatakiwa uyanyamaze. Ni sifa mbaya sana kwa muumini, ni sifa mbaya sana kwenye jamii, ikiwa wewe kila kitu unachokisikia, kila kitu unachokiona, kila kitu unachoambiwa wewe unakizungumzia bila kufikiria, bila kudhani, bila kujua mbele ya kitu hicho, mbele yake kutatokezea madhara gani. Vitu vingine havikuhusu, unavizungumzia, unavifuatilia, unavishadidia, kitu ambacho kwenye jamii ni madhara makubwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia hii ameikemea aliposema kwamba min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Muislamu wa mtu, ili Muislamu awe safi, awe mzuri, apendeze mbele ya watu, mbele ya Allah, basi ni kuyaacha yale ambayo yeye hayamuhusu. Sio kile unachokisikia unakiongea, unachoambiwa unaongea. Kwanza kabla hujaongea unatakiwa ukitafakari kwa makini kile ambacho unataka ukiongea. Je, Mbele yake kitakuwa na madhara au kitakuwa na faida. Ikiwa kuna madhara yoyote ambayo yanatokezea mbele yake, unatakiwa uachane nacho na ujizuie nacho. Na vile vile ikiwa kina faida kwako, ikiwa kina faida kwa jamii, basi ni kheri kukizungumza. Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kwenye Qur'an kwa kuhimiza tuzungumza yaliyokuwa mazuri, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema unapowalingania watu, anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana, lingania kwenye njia Mola wako kwanza kwa hikma, uwe na busara, vile vile uzungumze maneno yaliyokuwa mazuri. Maneno yaliyokuwa mazuri unatakiwa yazungumze, kwa sababu unapokuwa mropokwaji, inapokuwa kila kitu wewe unaropokwa, unazungumza, huna uhakika nacho, baadaye hata wale ambao unawalingania, hata wale ambao unawasemeza, inakuwa maneno yako hayawezi kuwa na athari nzuri kwao, bali mwisho wake wanaweza kuwa wakakupuuza na nakakuacha mkono kabisa. Kwa hiyo Muislamu wa kweli anatakiwa ajipambe na sifa hii, sifa ya kuzungumza yaliyokuwa mazuri au kunyamaza kwa pale ambapo hakupata kile cha kuzungumza, au anahisi akizungumza jambo fulani litakuwa na athari mbaya kwenye jamii. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, na yoyote yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amkirimu jirani yake. Hapa sasa watu wengi sana tumeshindwa kuelewa haki za jirani na vipi unatakiwa uishi na jirani. Kwa masikitiko makubwa katika jamii, wewe jirani yako unamuombea mabaya badala ya kumuombea mema. Jirani yako anapofanikiwa au anapopata neema ya jambo lolote lile, kwako wewe inakuwa ni chuki na hasadi. Hii siyo tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa uzito wa jambo hili, akasema mazala Jibrilu an yusini min jiran hatta dhanantuhu annahu sayuwarithuni, ya kwamba kuwa Jibril alikuwa anakuja anakwenda mara kwa mara kwa Mtume sallam kumuhusia kuhusiana na kuwafanyia wema majirani zake na kuishi nao kwa wema, mpaka Mtume akadhania kwamba huyu jirani anaweza akawa ni mrithi wa Mtume sallam. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallam alikuwa anahimizwa sana kuwafanya wema majirani zake, ikiwa ilikuwa anahimizwa sana kuishi kwa wema na amani na majirani zake, vipi mimi na wewe ndugu yangu, majirani zetu tunakaa nao kwa wema, majirani zetu tunawasaidia, majirani zetu hatuwakeri na kuwaudhi. Kila mmoja anayejua nafsi yake anatakiwa ajiulize, ikiwa anaishi na jirani yake mtu kwa ubaya, kwa chuki, fitna, hasadi, hizi ni tabia ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza nazo. Kwa hiyo Muislamu wa kweli, muumini wa kweli, ili ujipambe, ili uonekane kuwa ni muumini wa kweli, lazima ujipambe na sifa hizi. Sifa ya tatu anasema Mtume sallam, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, na yoyote yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho anatakiwa amkirimu mgeni wake. Lakini kipindi chetu hiki na zama zetu hizi, watu nafsi zao zimebadilika, tumekuwa tofauti, tumeacha mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi mtu kuja jirani, kuja mgeni kwake, anahisi kama ni dhiki, anamletea tafrani, hampi amani, hampi raha, anataka ajiachie, ajifarague. Akija mgeni anaona kama anambania bania. Hii siyo sifa ya muumini. Muumini wa kweli anatakiwa anapopata mgeni anamkirimu kwa vitu vizuri, anampokea vizuri, anamfanyia yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu mtukufu atamlipa kwa kile ambacho amemfanyia, na vile vile atapata malipo mema, atapata yaliyokuwa mazuri. Pengine katoa kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atampa kikubwa zaidi Ya kile ambacho amekitoa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu, mambo matatu haya tunatakiwa tujipambe nayo, tunatakiwa tushikamane nayo ili tusalimike kwa Mola wetu, ili tuwe waumini wa kweli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na kuyafata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.